Huku taifa la Kenya likizidi kupambana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yametokana na ukataji wa miti bila mpangilio. Kampuni ya Kakuzi imekuwa ikiendesha mradi wa kuhifadhi mazingira katika kaunti ya Murang'a kwa kuelimisha wakazi kuhusu umuhimu wa kutumia majiko ya kisasa yanayopunguza ukataji wa miti. Kulingana na afisa wa uhusiano wa jamii katika kampuni ya Kakuzi, Andrew Thuo, maeneo yaliyofaidika na miradi ya Kakuzi yatashuhudia mabadiliko makubwa miaka 2 ijayo kutokana na kupungua kwa ukataji wa miti.
Kumekuwa na uharibifu wa kimazingira, lakini kwa saa hii tunajua ya kwamba kwa miaka 2 3 ijayo mazingira itaweza kuhifadhiwa, na pia mito ambayo ilikuwa imekauka kwa sababu ya miti yenye ilikuwa imekatwa yenye imekuwa kando itarudi kama hapo mbeleni.
Afisa anayesimamia upanzi wa miti na uhifadhi wa misitu katika kaunti ya Murang'a alidokeza kuwa shule mbalimbali katika kaunti hiyo zimeshirikiana na kampuni ya Kakuzi kuendesha operesheni ya kupanda miti shuleni ambapo kila mwanafunzi anatarajiwa kupanda mti na kuutunza.
We are happy that we are adopting the tree child adopts a tree methodology, whereby we are giving a child a tree to take care of that tree. After he has left or she has left, the tree will be left with the person behind. Maybe this person was in Form 3. He will leave that tree to a Form 1 to take care of the tree.
Wakazi wa kaunti ya Murang'a waliofaidika na mradi huu wa majiko ya kisasa wameshukuru kampuni ya Kakuzi kwa kupunguza ukataji wa miti na kutengeneza nafasi za ajira kwa vijana.
Na Kakuzi, kampuni ya Kakuzi imekuwa usaidizi kabisa kwetu. Hapo awali tulikuwa tunatumia jiko ya mawe tatu, lakini sasa tunatumia hiyo jiko walitujengea. Na sasa hata watoto hatupelekagi watoto hospitali juu walikuwa na magonjwa tofauti ya kifua na homa.
Kakuzi ilikuja na mambo ya majiko, sisi hatukuwa tunajua. Kasikia Kakuzi kuna majiko inakuja kuja, na ndio tukaitwa mafundi na watu wengine wa mikono, tukafundishwa kama wiki moja hivi, na hiyo wiki moja tulikuwa tunalipa kitu kama 800 hivi. Kutoka hapo nikajenga majiko mpaka saa hii naitangwa na watu najenga nalipwa.
Taifa la Kenya limekumbatia ujio wa mbinu mbadala za kupikia zinazopunguza utumizi wa kuni kutokana na athari za ukataji wa miti na magonjwa yanayotokana na moshi ili kuhifadhi mazingira. Brian Mutua, Undugu TV.